Na package hii namba zake za simu zipo, ukitembelea kurasa za Young Africans utafanya mawasiliano na afisa wetu hapa na atakuelewesha namna gani ya kulipia na utaratibu mzima wa wewe kuingia kwenye Royal Package kuja uwanjani. Kwa hiyo kwa sisi wengine ambao hatushughuliki na hiyo Royal Package, viingilio ni shilingi 30,000 kwa VIP A, 20,000 VIP B, VIP C 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Nini nawaomba wanachama na mashabiki wa Young Africans? Najua shauku ya wengi ipo kwenye kutaka kujua tunatoka na mtoko gani. Tunatokaje tokaje? Kwa sababu hii ni mechi ambayo tumekubaliana sisi kama Yanga tuungane pamoja tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, Mwarabu afe. Sasa tunatokaje tokaje? Na mnafahamu this season kwenye michuano ya kimataifa tumekuwa na mitoko tofauti tofauti. Tulianza na mtoko wa Maxi, tukaja na mtoko wa Stephane Aziz Ki, tukaja na Baka Day, alafu tukaja na GSM Day kwenye mechi dhidi ya Medeama. Hii sasa mechi ya Belouizdad, mtoko wetu wananchi upoje? Kabla sijawaeleza mtoko wetu, niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu hii ya Young Africans. Siku tunafungwa na Belouizdad kule Algeria goli 3-0. Wote tulionyesha kufurahishwa na performance ya timu yetu, lakini tuliumizwa na matokeo ya dakika 90. Performance ilituvutia in terms of playing ya wachezaji wetu, confidence yao, lakini details ndogo ndogo zikapelekea tukapoteza ule mchezo kwa goli 3. Kwa hiyo palikuwa pana mixed feelings pale. Kuna watu walifurahishwa na performance, alafu baadaye wakaumizwa na matokeo ya dakika 90 tupoteza goli 3. Na zile goli 3 kimsingi, kwa watu ambao wanajua football vizuri, kwa kundi lilivyo sasa hivi, zile goli 3 pia zina sababu kubwa huenda za kutufelisha tusiende kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo mchezo wetu wa Jumamosi tunakwenda kama Yanga tukiwa na ajenda kubwa mbili. Kwanza tukapate pointi 3. Mwarabu afe Benjamin Mkapa. Hiyo ndio ajenda namba 1. Tushinde ule mchezo. Ajenda namba 2, tukalipe lile deni. Lile deni ambalo Belouizdad alitupatia kwenye Champions League msimu huu. Kama Yanga tukalilipe. Last season kuna katimu kanaitwa Monastir. Kalitupiga kwake 2-0. Kalivyokuja hapa tukamwambia mchongo wa kuleteana unyonge kwa timu nyingine sio Yanga. Mchongo wa unyonge unyonge haupo Yanga. Tukakwenda kupambana pale, tukampa naye mbili zake, akarudi kwao Tunisia amerelax. Kwa hiyo ndugu zangu, zile goli 3 ambazo tulipoteza dhidi ya Belouizdad zina maana kubwa sana kwenye hesabu ya kundi letu. Players wetu wanahitaji sana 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 nguvu yetu kwenda kuwapush zaidi tupate pointi 3, lakini pia tufunge idadi kubwa ya magoli. Sitaki kuwa mtu wa kuwaeleza faida ya shabiki kwenye kusukuma matokeo uwanjani, lakini kila mmoja anaelewa nguvu ya sauti ya shabiki kwenye kumsukuma mchezaji kutafuta matokeo mazuri. Kwa hiyo ajenda yetu ni kumpiga Mwarabu Jumamosi. Namba 2 ni kurudisha deni letu. Yaani sisi hatutaki unyonge, na ndio maana ukitupa tutakurejeshea. Ndio mfumo wetu, unachotupa tutakurejeshea. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Young Africans, tunapojiandaa kuja kwenye mchezo huu, tujue na sisi kwa 100% tuna mchango wetu wa kuchangia kupata matokeo. Kwa ambao walisafiri na timu kwenda Algeria kwenye mechi ya kwanza, hawa jamaa kama mnakumbuka, walifunga magoli yao dakika za mwisho kipindi cha kwanza, na second half dakika za mwisho wakafunga pia goli. Maana yake mashabiki walikuwa wanawasukuma kwenye kila dakika, yaani hakuna kukata tamaa, push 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 mpaka mfunge. Waliwasukuma wachezaji wao kwenye kila dakika watushambulie wapate magoli.
Mpaka mechi imemalizika wakaona basi. Kwa na sisi lazima tuige lile jambo. Lazima twende kwa wingi Benjamin Mkapa, twende tukawashangilie na kuwasukuma wachezaji wetu kwamba tunahitaji zaidi. Tukapaze sauti zetu, tukaweke nguvu yetu, waambie bado tunahitaji zaidi. Tunataka tupate ushindi, lakini tuweke juhudi, tukimbie zaidi, tuhamasishane zaidi, tupate magoli mengi zaidi. Yaani mambo tunakwenda uwanjani tunasubiri, yani tunashangilia timu zikiingia, mechi ikianza, tunakaa tunapoa, tunaanza kuchambua. Hayo mambo nawaomba Jumamosi yasiwepo. Kuanzia sasa hivi tuhimizane wenyewe kwenye magrupu ya WhatsApp, tuhimizane kwenye vikao vya matawi, tuhimizane tunapokutana kwenye meza za magazeti kwamba Jumamosi tunakwenda kushangilia. Tunakwenda kushangilia, kuipush timu yetu dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, alafu tutaangalia tumevuna nini. Yaani dakika 90 tuangalie tumepata ngapi baada ya kuweka nguvu yetu. Tusiende kushangilia matokeo. Waarabu mkiwa mnashangilia matukio ndio wanaenjoy, kwa sababu wanafanya mechi inapoa. Wanacheza mechi kwenye tempo ya chini, wakiona na nyinyi mashabiki mmefanyaje? Mmetulia. Kwa hiyo kuwafanya Waarabu wapagawe ni sisi kuzungumza na wachezaji wetu. Tunahitaji zaidi na zaidi na zaidi. Kushangilia kila muda ambako tuko pale uwanjani. Hiyo itasaidia hata work rate ya wachezaji wetu kuwa kupanda. Itawasaidia hata kwenye kupress, watapress zaidi kutafuta ule mpira. Kwa hiyo niwaombe wanachama na mashabiki wa Young Africans, Jumamosi sio mtoko wa kitoto. Jumamosi ni mechi ya kikubwa, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo tunatakiwa twende na hasira zetu zote. Jana nimetoka kuambia kwa mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans ambao wako mikoa tofauti tofauti waanze kujiandaa na safari. Na kila anayeamini anacho kusaidia timu yake ishinde na afanye. Ukiona wewe huko mkoani ukibeba vuvuzela timu yako inashinda, libebe. Yaani wewe kila unachoamini mimi nikifanya Yanga yangu huwa inashinda, fanya, ruksa ndugu yangu, ruksa. Fanya. Wala usiogope mtu yoyote, fanya. Kama unaamini hiki ninachokifanya ndiyo Yanga yangu huwa inashinda, fanya. Kama nikibeba kitu hiki Yanga yangu inashinda, beba. Beba, usiogope, beba. Beba. Getini nitakaa mwenyewe getini pale. Nitamwambia na mkurugenzi chukua geti B, mwenezi chukua geti C, mimi nipo geti fulani. Mwana Yanga wewe, bwana mimi nina kitu changu nikibeba hichi Yanga nashinda, beba. Hakuna mechi ya masiara Jumamosi, ni mechi kweli. Ni mechi ambayo tukipata hata sare tu shughuli yetu inaonekana imemalizika. Kwa lazima tuje na mentality kwamba tunataka tushinde hii mechi. Tushinde kweli. Na ushindi unaanza na sisi kuamini tunaweza tukashinda hii mechi. Yaani sisi mashabiki tunapotoka nyumbani tunaamini tunakwenda kushinda. Hiyo imani tukaweka kwenye vifua vyetu, tukaja nayo Benjamin Mkapa, tukashangilia, hiyo imani itakwenda kutulipa. Kwa sababu tutakwenda kuwaambukiza wachezaji wetu waone nguvu kubwa. Sasa hiyo kazi haifanywi na mtu mmoja, tunataka tuifanye wote. Hatujacheza muda mrefu Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho tumecheza pale ilikuwa lini eti? Mara ya mwisho Benjamin Mkapa Novemba 5. Mara ya mwisho Yanga amecheza Novemba Mkapa ilikuwa Novemba 5.
Kwenye ile goli 5.
Sio kama sikumbuki, nataka tushirikiane mimi na nyie kwenye kumbukumbu. Hatujacheza muda mrefu pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaporudi safari hii turudi kwa kishindo. Turudi kwa nguvu ya kuonyesha tuko tayari kushinda na kuelekea robo finali ya Champions League. Mtoko wetu Jumamosi ukoje? Mtoko wetu Jumamosi kwenye mechi dhidi ya Belouizdad. Hii ni siku maalum ambayo uongozi tulikaa chini na benchi la ufundi, tukakaa chini na wachezaji, tukazungumza nao, tukatazama kwa maslahi mapana umuhimu wa mchezo wenyewe, ukubwa wa mchezo wenyewe, nini tunaweza kufanya kutengeneza hamasa ya mashabiki, kutengeneza ari ya timu. Tukakubaliana kama taasisi Jumamosi ikawe Pacome Day. Na hii Pacome Day chini pale unaongeza kitaalam zaidi. Unaelewa eh? Yaani Pacome Day alafu chini unaandika pale kitaalam zaidi.
Kwa hiyo kama utashuhudia magoli Jumamosi ni magoli ya kitaalam zaidi. Kama utashuhudia wanayanga wamekuja wamependeza, wamependeza kitaalam zaidi. Maana yake Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Sasa mtoko wetu upoje? Namba moja. Wanayanga ambao mko tayari kupiga bleach. Bismillahirrahmanirrahim. Tupige bleach. Mimi mwenyewe mwenyekiti wa wasemaji sijanyoa. Nilikuwa nasubiri nywele zikuekue. Katikati nitawaalika ndugu zangu waandishi wa habari, nitakwenda kupiga bleach kwenye moja ya saluni, mje. Nitapiga bleach yangu moja kali sana kuelekea kwenye Pacome Day. Mkurugenzi naye ananyoa kipara lakini anaziotesha ziongezeke ongezeke tupate bleach day. Mwenezi zipo? Na tayari zimeshaanza na mvi. Upakome humo humo. Kwa hiyo Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Mtoko namba moja, tupige bleach wanayanga. Kiweza kupiga bleach, piga bleach. Lakini kama wewe unataka kupiga bleach hapa, unataka kupiga bleach kwenye ndevu, ruksa. Kuna wengine bana wao raha yao ni kupiga bleach kwenye ndevu. Sasa hawa Waarabu wanatakiwa waje wakute ndevu zimeloa mafuta kidogo, zina rangi rangi. Kizungumza nao unaona unazungumza nao na yes, hii kitaalamu zaidi. Ndevu imekolea rangi, piga rangi. Ndevu ikolee rangi. Mwambie nakwenda leo kwenye Pacome Day kitaalamu zaidi, ndevu imekolea rangi. Kwa hiyo kama wewe huwezi kupiga hapa, piga hapa. Unapokuta nywele piga bleach. Piga bleach upendeze. Namba mbili, tukasema labda kuna mtu yeye hajisikii kupiga bleach kichwani au kwenye ndevu. Sasa kwa sababu tunataka tuende tukatengeneze mfanano wote, tuonyeshe kwamba tumekwenda kupendeza na rangi zetu. Sasa wewe unaruhusiwa kuchora kwenye mwili wako popote pale, shavuni, hapa kwenye paji la uso, mkononi, chora kwa rangi zako za Young Africa. Chora unachotaka kuchora. Ukitaka kuandika Pacome andika. Ukitaka kuandika namba yake ya jezi andika. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa niwakaribishe makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wetu wa mikutano. Na hii leo inakuwa press conference ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu baada ya jengo letu kufanyiwa marekebisho na kupata sehemu nzuri kama hii ya mikutano ya waandishi wa habari. Leo kwa mara ya kwanza tunakutana mimi na nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Lakini la pili, kwa heshima kubwa niwakaribishe wananchi, wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, Yanga TV na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimekuja hapa Jangwani kwa ajili ya kutusikiliza. Kubwa tumewaita hapa ni jambo kubwa moja ambalo limegawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti. Kubwa ambalo tumewaitia hapa ni jambo kubwa moja ambalo limegawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti. Jambo hili ni mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria. Naamini kila mmoja wetu anafahamu ugumu wa kundi ambalo tupo na anafahamu nini Young Africans tunatakiwa tufanye kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Ugumu wa kundi letu mpaka sasa hivi, kila mtu ana nafasi ya kuqualify kwenda hatua robo finali. Ahli ambaye anaongoza kundi ana pointi 6, Belouizdad anakamata nafasi ya pili ana pointi 5, sisi Young Africans tunakamata nafasi ya tatu tuna pointi 5 na Medeama kutoka Ghana wana pointi 4. Maana yake kwenye michezo miwili iliyobakia kuna pointi 6, na kila timu ikiweza kukusanya pointi 6 akamfunga mwenzake, Hiyo timu ina nafasi ya kuelekea robo finali. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi, kundi letu Young Africans halina mbabe, halina mnyonge mpaka sasa hivi. Hakuna anayesema mimi ni mbabe wa kundi, hakuna anayesema mimi ni mnyonge wa kundi, kwa sababu namba zinaonyesha kila timu ina chances ya kuelekea hatua ya robo finali. Sasa sisi kwa upande wetu Young Africans, hesabu zetu zimenyooka kama rula. Hesabu zetu zimenyooka kama rula kwa sababu mchezo unaofuatia siku ya Jumamosi, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, utakaopigwa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni pale, pointi tatu hizi tukijaliwa kuzikamata, maana yake kwa asilimia zaidi ya 70 tutakuwa tumeshatumbukia kwenye hatua ya robo finali. 70% kama utamkanda hapa vizuri Mwarabu, tutakuwa tumedumbukia hatua ya robo finali. Tunafahamu kuna mchezo mwingine utapigwa kule Ghana kati ya Ahly na Medeama, lakini mimi msisitizo wangu kwa mashabiki na wanachama Young Africans, hatujafika bado muda wa kupiga ramli upande wengine kunatokea nini. Kundi letu lipo fair kabisa, kila mtu afocus na mechi yake, aokote point, aende kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo kwa sisi Yanga, akili yetu, nguvu yetu, maarifa yetu, ujuzi wetu wote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, tuuelekeze Jumamosi dhidi ya Belouizdad, kwa sababu ndio mchezo uliobeba pasenti kubwa za kutupeleka kwenye hatua ya robo finali ya Champions League msimu huu. Tuliwaambia sisi tunaweka malengo kutokana na uhalisia. Baada ya kufika hatua ya makundi tukafanya tathmini yetu na tukawaambia ziko chances za Young Africans kucheza robo finali ya Champions League. Na hapa tulipofikia sasa hivi bado mechi mbili makundi yamalizike, nyote ni mashuhuda kwamba chances za Young Africans kwenda hatua ya robo finali ya Champions League zipo wazi. Tunatakiwa tumfunge CR Belouizdad Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Bas. Hakuna stori nyingine, hakuna ramli nyingine ya kufanya. Mwarabu anatakiwa afe Benjamin Mkapa panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa kutambua umuhimu huo na upekee huo, na nyote ni mashuhuda namna ambavyo ratiba yetu ya ligi imekuwa na michezo back to back, na sisi kama taasisi, kama klabu ya mpira tunataka fitness ya wachezaji wetu. Unajua hapa kidogo tuwasaidie watu ambao hawaelewi hivi vitu. Kuna utimamu wa mwili wa mchezaji, alafu kuna match fitness. Utimamu wa mchezaji kwenye mechi ni vitu viwili tofauti kabisa. Mchezaji anaweza akawa fit lakini akawa hana match fitness. Unasema zile kuna some amount ambazo mchezaji nguvu anazotumia kwenye mechi ni tofauti kabisa akifanya mazoezi au akicheza mchezo wa kirafiki, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tunatambua umuhimu wa match fitness kwenye kikosi chetu na kuelekea mchezo wa Jumamosi, klabu ya Young Africans chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi Said, tulizungumza na benchi la ufundi na wakatuambia tucheze mechi zetu. Hivyo tukiwa tunaelekea hii wiki ya kuelekea Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad, kesho siku ya Jumanne panapo majaliwa Mwenyezi Mungu pale Azam Complex tutakuwa na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Polisi Tanzania. Tumeona hakuna sababu ya kudekadeka, hakuna sababu ya kujificha jificha. Timu inatakiwa icheze tupate match fitness ya kwenda kucheza na CR Belouizdad. Kesho inshallah tutacheza mechi yetu ya Azam Sports Federation pale Azam Complex. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans tukaribie kwa wingi, twende tukaione sumu ambayo Master Gamondi na wachezaji wetu wanaitengeneza kwa ajili ya Mwarabu. Kule Morogoro tuliwaonyesha kidogo test ya sumu ambayo tunaiandaa kwa ajili ya kumnywesha Mwarabu Benjamin Mkapa. Na kesho tunakwenda kuongeza volume nyingine pale. Kuna baa tunakwenda kuiongeza pale. Muone ni kwa kiasi gani timu iko tayari kuelekea mchezo wa Jumamosi. Kesho viingilio kama kawaida ya standard ya Azam Complex ni shilingi 20,000 kwa VIP A, 10,000 kwa VIP B, na 5,000 kwa mzunguko. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, kesho tukaribie kwa wingi Azam Complex, tucheze mechi yetu ya shirikisho dhidi ya Polisi Tanzania, tuweke sawa nguvu yetu, tuweke sawa ari yetu kuelekea mchezo mkubwa wa siku ya Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad. Hapa hakuna kulazalaza mechi hapa, hakuna mambo ya viporo hapa. Na kama mtu anadekadeka anataka viporo, anaona hajiamini, fursa ipo, sisi tukatwanga pia na mechi zake. Kama mtu anaona anabanabanwa kidogo, timu hana barua ya kupeleka bodi ya ligi, sio barua ya kuomba mechi isichezwe. Unaweza ukawaandikia tunaomba Yanga waende wakacheze mechi yetu Mwanza, tutaenda kucheza sisi, au pointi uchukue wewe. Sisi hatutaki kudekadeka. Tumekubaliana kesho tunakwenda Azam Complex kukitwanga, na tutakwenda kukitwangwa kwenye intensity ile ile dhidi ya Polisi Tanzania. Tukimaliza shughuli ya Azam Sports Federation tunarudi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi dhidi ya Belouizdad. Belouizdad wanawasili lini nchini? Kwa taarifa ambazo tumewasiliana kupitia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, Belouizdad wanatarajiwa kuingia nchini siku ya Jumatano asubuhi. Ndege yao ni majira ya saa 3 asubuhi. Kama kutakuwa na badiliko ya taarifa hii, ndugu zangu waandishi wa habari, tutawajuza kadri vile ambavyo tutakuwa tunapata taarifa kutoka kwao. Ila mpaka sasa hivi taarifa ya awali ambayo tuko nayo, wataingia nchini siku ya Jumatano saa 3 kamili asubuhi. Kama mnahitaji kwenda kufanya coverage siku hiyo, ni fursa nzuri kwenda pale uwanja wa ndege wa kimataifa, muende mkaone wanakuja na delegation gani na watu gani, mtakwenda kujua pale. Lakini sisi taarifa ya awali tuko nayo, Jumatano inshallah ndio watawasili hapa wageni wetu Belouizdad saa 3 kamili asubuhi. Narudia tena, kama kuna mabadiliko ya ratiba tutajuzana kupitia platform zetu ambazo tumekuwa tukiwasiliana siku zote. Mechi ya Jumamosi tayari viingilio vimetangazwa siku ya jana, na ningeomba nivirudie kwa haraka haraka kwa wale ambao labda hawakuvisikia. Jumamosi viingilio ambavyo tuko navyo ni shilingi 30,000 kwa VIP A, shilingi 20,000 kwa VIP B, shilingi 10,000 kwa VIP C na 5,000 ni mzunguko. 30A, B 20, C 10, mzunguko ni shilingi 5,000. Lakini tunayo Royal Package ambayo wanachama wetu ambao wanapenda kuungana pamoja, kupata escort kwenda uwanjani, kupata zawadi mbalimbali kutoka klabu ya Young Africans, kupata chakula wakiwa pale uwanjani. Tunayo package ya Royal ambayo inapatikana kwa shilingi 300,000.